Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 31 ya mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo anatufundisha kuhusu kupenda sheria za Mungu na kuziishi katika maisha yetu. Mungu ametupatia mwongozo wa maisha yetu ili tuweze kujua ni jinsi gani ambayo tunapaswa kumpenda na hivyo hivyo kupenda jirani zetu, kwani kupenda sheria za Mungu ni dhihirisho ya kwamba ni kumpenda Kristo, na hivyo hivyo hatuwezi kusema tunampenda Yesu Kristo ambao hatumuoni na macho yetu wakati ambao tuko na ndugu zetu tunaoishi na wao na hatuwapendi. Basi ndugu zangu, tujue furaha ya kweli ni kushika na kuishi amri za Mungu, kwani ni uwezo wa kuona sura ya Mungu katika ndugu zetu, katika maisha yetu na uwepo wake katika kila hatua ya maisha yetu. Swala ambalo tunaweza kujiuliza ni hii: je, unaweza kupenda jirani yako kama nafsi yako? Unaweza kupenda yule ambao unakaa na yeye kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe? Tumuombe Mungu basi tuweze kumpenda hivyo hivyo na kupenda jirani zetu. Somo letu la kwanza latoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 2 hadi ya 6. Na hii ni mojawapo ya zile vitabu 5 za Musa, na hii ndiyo kitabu ya mwisho, kitabu ya 5. Na katika kitabu hiki tunaona ni wosia wa huyu Musa kuwaeleza jinsi ambao wanapaswa kumpenda Mungu na hivyo hivyo kuishi maisha yao kadri ya vile amri za Mungu vinavyosema. Na wao walikuwa wanajua kwamba wakishika amri za Mungu kuna manufaa, kuna faida. Na Musa anawakumbusha wana wa Israeli, na hivyo hivyo tunasoma nukuu moja ambao Waisraeli walikuwa wanaisema mara mbili kwa siku, na ilikuwa inasema hivi: sikiliza he Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hii nukuu ama ili kariri walikuwa ni lazima wafundishe watoto wao na hata watoto wa watoto wao, na kila mmoja ilikuwa inampasa wakati anapotembea, alalapo, awe anakumbuka kwamba Mungu ni mmoja na anapaswa kupendwa na moyo wote na roho yote na nguvu zetu zote. Na hivyo hivyo katika hili somo tunaona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanajua baada ya kushika hizi sheria za Mungu watapata manufaa haya, siku zao zitaongezeka, watafanikiwa katika kila hatua, watakuwa na heri. Na hivyo wanapaswa kumpenda na moyo wote na akili zote na nguvu zote. Hebu tujiulize, ingawa Musa alikuwa anaelekeza wana wa Israeli katika kushika sheria za Mungu, je, unaweza kumpenda Mungu wako na akili yako yote na moyo wako wote na akili yako yote na nguvu zako zote? Yeye mwenyewe wakati ambao tunampenda ama tunashika sheria zake, tunamwona Mungu wa kweli ambaye anatuongoza, anatuhifadhi. Mara nyingi hatupendi kumpenda huyu Mungu wetu, tunapenda vitu vingine na mioyo yetu na akili zetu na nguvu zetu. Kwa hivyo tunamwacha Mungu wa kweli, tunaanza kuabudu miungu wengine. Hebu leo ujiulize, je, ni mara ngapi ambao umesahau Mungu wa kweli na ukaenda kuabudu miungu mingine? Mara ngapi ambao umeacha moyo wako na akili zako na nguvu zako ukazipeleka sehemu zingine? Leo muombe Mungu ili akujalie neema ya kuweza kumpenda na kumfuata siku zote. Na ndio sababu Mzaburi anatuambia kwamba wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana, kwani yeye ndiye ngao, yeye ndiye nguvu. Tukimuita Bwana naye anatusikiliza. Hakuna mwingine ambao tunapaswa kumpenda, ni Mungu, kwani ndiye nguvu yetu, ndiyo ngao yetu, ndiyo baraka katika maisha yetu. Na hivyo hivyo katika somo la kwanza linaandamana sawa na somo la Injili ambao tunasoma Injili Marko sura ya 12 aya 28 hadi 34, na ni mafundisho kuhusu ni amri ipi iliyo kuu ama ni ipi ya kwanza. Na tunaona waandishi walikuwa wanamsikiza Yesu, wanaona jinsi alivyokuwa anajibu, na hivyo mmoja akapenda kumuuliza ni amri ipi iliyo ya kwanza, na akanukuu vile tumesikia katika somo la kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 6 aya ya 4, wakati aliposema kwamba sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja, mpende Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na akili yako yote na nguvu zako zote. Na akasema kwamba ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na akaendelea kusema kwamba kufanya haya yote ni bora kuliko dhabihu na sadaka zote. Kwa hivyo Yesu anataka kutufundisha kwamba zile sheria 10 zimegawanywa katika makundi mawili, kumpenda Mungu na kupenda jirani. Sheria ya kwanza na ya pili na ya tatu inazungumzia kuhusu Mungu. Sheria ya 4 hadi ile ya 10 inazungumzia kuhusu mahusiano yetu na jirani zetu. Kwa hivyo nataka kutufundisha kwamba Mungu wetu ndio huyo huyo ambao tunapaswa kumshikilia katika mioyo yetu, katika roho zetu, katika akili zetu na nguvu zetu. Na maisha ya Mkristo ni yale maisha ya kushika amri za Mungu, kwa sababu hapo ndiyo kuna upendo wa kweli. Na jinsi ambavyo tunavyomzidi kumpenda Mungu, ndivyo hivyo tunadhihirisha mahusiano yetu ya kweli na ya dhati kwa Mungu wetu. Kwa hivyo kipimo cha maisha yetu kama Wakristo ni kupenda Mungu na jirani zetu. Lakini tuko na swala ambayo tunaweza kujiuliza, je, sheria za Mungu ni mzigo katika maisha yetu? Sheria za Mungu ni mzigo katika maisha yako? Wakati ambao tunaambiwa kwamba tumpende Mungu, je, unaona uzito hapo? Wakati ambao tunasema tunampenda jirani yetu, unaona mzigo hapo? Kwa sababu kama nilivyosema, hauwezi sema unapenda Mungu wako na upendi ndugu zako, haupendi babako, haupendi mamako, haupendi ndugu yako, dada au kaka. Ni lazima hao tuwaone katika sura na mfano wa Mungu, kwa sababu wao ni viumbe. Kwa hivyo jinsi ambavyo tunakuwa na furaha tukienda kanisani, tunavyokuwa na furaha tukipokea sakramenti, tunapokuwa na furaha tukisali, tukisikia neno la Mungu, ni lazima ikuwe dhihirisho ya ule upendo ambao tuko nao kwa ndugu zetu na wale ambao tunaishi na wao. Jirani ama ndugu zetu sio lazima kuwa watu wa familia, lakini ni kila mtu ambaye ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Najua kuna wengi ambao mnanisikiza ambao huwezi kuongea na babako, hauwezi kuongea na mamako, huwezi kuongea na dadako, huwezi kuongea na kakako kwa sababu ya wale mambo, vita ambavyo vipo katika familia. Kwa hivyo hauwezi kusema kwamba umekamilika wakati ambao hao watu hamuongeleshani ama hamkai pamoja. Ni lazima uweze kuwa mfano bora ya kwamba Mungu anasema kwamba tupendane sisi wote, na hiyo ndio dhihirisho ya maisha ya Mkristo. Sisi upendo wetu ama maisha yetu tunaambia kwamba kama ama upendo wetu ni bora kuliko dhabihu na sadaka. Unaweza kuleta sadaka kubwa kanisani, unaweza kufanya mambo makubwa kanisani, lakini kumbuka kuna upendo wa Mungu na jirani. Kwa hivyo ni lazima tuanze na upendo ndio yale mengine yaweze kufuata. Hauwezi kutoa sadaka kanisani nzuri kama huna upendo. Hauwezi kupokea sakramenti mwili na damu ya Yesu Kristo kama huna upendo. Hauwezi kusali vyema kama huna upendo. Kwa hivyo lazima tuanze na upendo ndio kujitoa kuwe kwa pili. Lakini mara nyingi tunapenda kujipendekeza kanisani ama tunapenda kujipendekeza kwa Mungu, lakini tunasahau kuna upendo ambao ni zaidi ya yote. Je, uko na maadui wengi kuliko marafiki? Na kama uko na maadui wengi na kila mara uko kanisani, basi sala ya Baba yetu inakusaidia katika hali gani? Sheria za Mungu sio mzigo katika maisha yetu. Wakati ambao unaziangalia hizo sheria alafu unaenda maungamo, sio kwamba Mungu anataka kutudhibiti katika maisha yetu.
lakini ni mwongozo wa kukaa vyema na kumpenda Mungu. Na ndio sababu katika somo la pili, waraka kwa Ibrania sura ya 7 aya 23 hadi 28 inatuelekeza kuhusu ukuhani wa Agano Jipya ambao Yesu Kristo amekuja kutuokoa, amekuja kutupatia uhai. Yeye ndiye kuhani mkuu kwa sababu analeta upatanisho kati yetu na Mungu na jirani zetu. Kwa hivyo Yesu Kristo akiwa katikati yetu, tunaweza kuishi kama jirani, tunaweza kuishi kama marafiki, tunaweza kuishi vyema tukishika amri za Mungu. Je, ni amri zipi ambazo umesivunja? Ni mara ngapi ambao unavunja amri za Mungu? Na swala la pili, je, kwa nini ukuwa na maadui wengi kuliko marafiki? Kwa nini usiweze kuishi vyema na ndugu zako? Usiishi vyema na watu wa familia? Usiishi vyema na mke wako ama mume wako ama na watoto? Kwa nini usiweze kuwapenda kama jinsi unavyojipenda? Kwa nini utumie watu wale wengine kama ngazi ya kufanya mambo yale ambayo unataka kuyafanya na wao unawatupa kando, unaona kwamba hawana faida? Ndugu zangu, tuweze kusikia hiyo somo la pili leo, masomo jinsi yanavyotuangiza kwamba tumpende Mungu na tupende sheria zake, tumpende na mioyo yetu, tupende na roho zetu na akili zetu na nguvu zetu, na hivyo tuweze kupenda jirani zetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Tunapenda kujifanyia vitu vizuri, basi wafanyia watu wale wengine mambo mazuri. Mwapenda kuwa na furaha, usikasirishe watu wale wengine. Unapenda kufurahisha familia yako, usihuzunishe familia za wengine. Unapenda hivi hivyo watu wakufanyia mazuri, fanyia watu mambo mazuri. Na kumbuka, upendo unazidi zaidi ya dhabihu na sadaka, hata na zawadi yoyote. Usiseme ya kwamba utapatia mtu kitu kizuri ili akupende zaidi na ili umfurahishe na umpende. Hapana, hizo vitu vyote hazina maana. Cha maana ni kile ambacho kiko ndani. Kumbuka, dhabihu na sadaka ni vitu vya nje, lakini upendo uko ndani ya mioyo yetu na unadhihirika katika matendo. Basi za nje zisiwe tu ni za kuonyesha watu ya kwamba tunawapenda, lakini angalia moyo wako, angalia mawazo yako, angalia nguvu zako unaziweka wapi, ili yote uyafanye kadri ya mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu ulitupenda na kwa kupatia sheria zako. Tunakuomba ili tuweze kuzipenda hizo sheria, tupende ndugu zetu, na hivyo hivyo tufanye kadri ya mapenzi yako, kwani upendo unazidi dhabihu zote na sadaka zote. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Nawatakia Dominika njema.
Nakupenda e Bwana, uliye nguvu yangu. Bwana, mwamba wangu, ngome yangu, Mwokozi.